Hatubabaiki, hatutishiki, tuko freshi na tupo fiti.
Mimi napanga misa miati ndani ya track zambi.
Hii ilikuwa ni ya Ukoo Flani, wimbo ulikuwa unaitwa Tuko Fresh. Na Chizain Brain, historia inaonyesha kwamba ulikuwa na hawa jamaa. Sijui kama ndio mwanzo wako ulikuwa hapa, lakini Ukoo Flani, Chizain Brain hapa, Chizain Brain alikuwa anachana hapa, unajua anapasuka na nini eh? Unaweza tuambia, maanake inaonekana mwanzo wako ulikuwa mtamu sana, ilikuwa ni umekaa hasa ndani ya ile utamaduni wa hip hop kabisa 100%.
Hapo sasa hiyo tukiruka sasa kutoka huko kote, hiyo ngoma hiyo huwezi amini, hiyo ngoma tumefanya mimi na huyo jamaa anaitwa Johnny wa Kalamashaka.
Johnny.
Johnny wa Kalamashaka.
Yesu ameingia ndani ya nyumba, nikishaka crew MAU ndani ya rumba.
Pioneers wa rap pale Kenya pale. Na aliyetutengenezea beat hiyo alikuwa ni Ambrose ama Dunga Mandugu Digital.
Ambrose. Yeah, nimesikia shouts hapa. Yeah.
Akiwa na mdogo wake anaitwa Shaki.
Shaki.
Studio fulani hivi Nairobi pale inaitwa Samawati. Kwa hivyo tulikuwa tumeenda, mimi nimetoka zangu Mombasa nimeenda Nairobi hapo, jamaa ni jamaa zetu muda mrefu kina Johnny wa Kalamashaka. So akanambia bwana kuna studio kule, hebu twende kule, kwa sababu Johnny ni mtu yeye watu ambao wamemuinspire unajua style za kurap ni watu pia the same ambao wameniinspire mimi pia.
Okay.
Kwa hivyo ile siku tulikutana mimi na Johnny, Johnny akanambia bwana itabidi tufanye kitu bwana, kweli nini, tukaenda Samawati hapo tukakutana na bwana Ambrose pale na Shaki mdogo wake, tukafanya hiyo ngoma hiyo ambayo inaitwa Tuko Fresh, ambayo ni mwaka 2001 hiyo bwana Jabiri.
No.
Miaka 23 hiyo, kitambo.
Kitambo mno.
Na hii verse hapa ni ya kwako hii.
Mimi napanga misa miati
Ya kwanza hiyo.
Na hii
ndani.
Brain uko aje? Chungulia kwanza.
Sasa ndio Johnny Kalamashaka huyo.
huyu John huyu.
Kwa hivyo sasa ile ndio ya kwangu.
Kwa ile ya kwanza ile ndio ilikuwa ya kwako ile. Okay. Yeah. Ukisikiliza huu wimbo hasa katika hii verse ya John hapo, inaonekana kulikuwa kuna hasira ndani yake. Umemsikia alipomaliza, najua
Maezenyu.
mwenye hasira fulani hivi.
Huo mtaa ambao tulikuwa tunaishi hapo kunaitwa Dandora Eastlands. Manake Nairobi imetenganika mara mbili yani. Nairobi kuna Westlands ambayo ni mashavuni, alafu kuna Eastlands ambayo ndio unajua tena madongo poromoka.
Okay.
Au sio bwana, kila kitu uhalifu wote unatokea huko.
Yes, yeah. Uswazi huko. Ndio, yeah, sure.
Sasa hayo maeneo ya kina Johnny au Kalamashaka na wengine wote ambao ndio sisi tulikuwa tunaenda kuishi huko pia, kunaitwa Dandora. Dandora huko ni kubaya, vijana wanauawa sana na polisi kwa sababu vijana wenyewe hawasikii. Vijana, mtu hata pickpocket, mtu wa ndole mbili anamiliki bunduki kwa sababu bunduki ni bei rahisi. Yaani bunduki hata 50,000 ya Tanzania unapata, unakodisha, unaenda kufanya shughuli, unarudi huko.
Unapata. No, ise noma sana. Unarudisha.
Kwa hivyo sasa hiyo sehemu ambayo inaitwa Dandora ni sehemu ambayo sio nzuri. Kasoro hiyo sehemu ambayo sisi tulikuwa tunaishi kwenye hiyo nyumba sasa. Manake tulikuwa wasanii sisi. Hapo peke yake ndio palikuwa pana amani, Yaani huwezi amini, hata kuna activist mmoja, mwanaharakati mmoja hivi anaitwa Professor Wahu Kara.
Pana usalama.
Alikuja hapo na ile organization inaitwa Pan African, akasemaje, katika hii Dandora yote sehemu ambayo iko liberated ni hapa kwenu kwenye hii nyumba tu, lakini nje huko watu wanapotea, vijana wanauawa kila siku, lakini nyinyi mmejikwamua kufanya kitu kingine tofauti cha kutafuta kipato, tofauti na wizi.
No. Wanabeba na Yeah.
Kwa hivyo sasa hata ukimsikia Johnny hapo Anavyoanza anasema Chizain Brain kukoaje?
Yeah, ndio.
Chungulia kwanza. Maana ilikuwa kutoka mtaa mmoja mpaka uende mtaa mwingine inabidi kwanza ukifika kwenye kona unachungulia kwanza.
Yeah.
Yaani huko kuko vipi huko? Unaweza ukashangaa pengine kuna watu wanaiba hapo na wanabunduki au kuna polisi.
Wanaiba au kuna
Kwa hivyo inabidi yani mnaenda kwa mtegesheo yani.
Yeah.
Hiyo mitaa sio mizuri kwa kweli.
Ngoja msikilizaji aisikie hiyo verse hapo ambayo ameizungumza hapa Chizain Brain. Wakati huo sasa yeye ni muhusika hapo anachana.
Chizain Brain kuko aje? Chungulia kwanza. Ehe, kuko wazi. Basi situfanye mambo na wasee wangu, kama mko nami mko wapi? Asha moja tabilaudi juu inaudhin kifikire mchezo pia mimi ndaitoka tu kidaudi Kabaka msoto mtani freestyle ya watoto, yani ule alikwanga keishaka. Hiyo ni ndoto, kwani mi hiyo hapana taka. Ndiyo maana mpaka inabidi tu sisi kukaa physical.